Karibu kwa mara nyingine tena ndani ya Technologist TV. Hii ni dunia ya mwana teknolojia. Je, umewahi kujaribu kuweka picha kubwa kwenye frame ndogo au picha ndogo kwenye frame kubwa? Inaonekanaje? Vibaya, si ndio? Kiufupi, haikai vizuri kabisa. Na hicho hicho ndicho hutokea kwenye document yako ukichagua page size isiyo sahihi. Leo nitakuonyesha page size ni nini, lakini pia jinsi ya kubadilisha page size. Page size ni ukubwa wa karatasi unaotumika kwenye document yako. Kwa lugha rahisi, page size ni frame ya document yako. Ukichagua size iliyo sahihi, basi maandishi yanakaa vizuri sana, lakini pia document yako inaonekana nadhifu kabisa. Vile vile kama utakwenda kuprint, basi utaprint kitu kinatoka safi sana. Hebu tukaone jinsi ya kubadilisha page size. Tunafanyaje? Kwanza tunafungua document yetu, kisha tunaenda moja kwa moja kwenye sehemu ya layout tab, tuna click sehemu hiyo. Sehemu kama hii itafunguka. Kisha tunaenda kwenye sehemu iliyoandikwa size, kisha tuna click sehemu hiyo. Ukiclick zitafunguka page size tofauti tofauti ambazo umewekewa hapa. Wewe utachagua unayoihitaji. Ukiikuta unayoihitaji unaiclick. Ukisha click basi utakuwa tayari umeshachagua ile aina ya page size unayoihitaji wewe. Na sasa hebu tuzichambue hizi page size. Tuanze na A4. Hii ndiyo size inayotumika sana mashuleni, vyuoni, ofisini kwa hapa kwetu Tanzania na sehemu nyingine nyingi zinazofanana na hizo. Tuende kwenye legal. Legal ni ndefu zaidi kuliko A4. Mara nyingi hutumika kwenye dokumenti za kisheria, mfano mikataba na hati za mahakama. Lakini pia kuna letter. Kama A4 ilivyo common Tanzania, Marekani wao wanatumia letter. A3 ni kubwa zaidi, inafaa kwa kutengenezea posters, chart tofauti tofauti, lakini pia kwenye kudraw ama kuchora vitu tofauti tofauti. Kama size unayoitaka haipo kwenye listi, usijali, fanya kama ifuatavyo ili kuset katika size unayotaka. Yaani, fungua document yako, kisha nenda kwenye layout tab, rudi tena kwenye sehemu ya size, shuka chini moja kwa moja kwenye more page size. Ukiklik hapo sasa utakutana na sehemu ya width pamoja na height, ambapo hapa unaweza kuandika size ama width unayoihitaji na height unayoihitaji. Yani width ni upana na height ni urefu. Ukishamaliza basi usipate tabu sana, andika ile width unayohitaji na upana na height unayohitaji, kisha rudi chini moja kwa moja huko kuna sehemu imeandikwa OK. Click hapo kwenye OK. Ukiclick basi sasa tayari umeshachagua size unayoihitaji. Zingatia, kabla hujaanza kuandika document yoyote muhimu, kwanza hakikisha vitu hivi vitatu. Angalia page size, page margin pamoja na orientation. Hii itakuokoa muda mwingi wa kurekebisha dokumenti yako baadaye. Na sina mengi ya kusema, nikwambie tukutane kwenye video ijayo ambapo huko tutazungumzia maswala ya column. Usikose video hiyo. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare video zetu. Hii ni Technologist TV, karibu tena, bye bye.